Rais wetu toka ameingia madarakani amedhamiria vijiji vyote vya Tanzania vipate umeme, watu watumie umeme. Na ametenga fedha nyingi, shilingi trilioni 1. Na vijiji vilivyobaki sio vingi, ni 8,000 tu nchi nzima. Na vijiji vya Ruangwa viko humo humo kwenye 8,000 humo. Numbeponi pahala pepana nda ulumira ili jinji la isha yo. Na nda ulumira ili jinji la yowe na Likwachu imo. Tena umeme huu gharama ni rahisi, shilingi 27,000 tu. Rais wetu mpendwa ameondoa gharama zile ndogo ndogo zile. Hakuna kulipa fomu ya TANESCO tena ya shilingi 6,000, tunalipa serikali. Hakuna kununua nguzo. Hakuna kununua nguzo. Wewe ni kutoa tu 27,000 baimu je kumui lidili la umeme pe. Ele ya nguzo ananunua lipa serikali. Shilingi 27 mimi nina uhakika tuhangaika hapa linaweza patikana. Na anaweza kukosa shilingi 27. Numbe numbe nchindwa kabisa mwenna nje nguku itatu pe. Nguku juma hapa no shilingi ngapi mpeleka kundanda? 10,000 eh? Nguku itatu. Njenda kundanda uza 30 hiyo shilingi 27 yo mmisha hapa na Mungu huko itatu hiyo ngwele soda koko peko. Kwa hiyo naomba niwahamasishe, endeleeni kulipia, umeme unakuja. Mkandarasi anakuja kujenga nguzo za umeme Ruangwa na Chingwea. Nimemwambia mbunge mwenzetu juzi jana kule Liwale, walishakuja huku, wamepita maeneo yote, wameona vijiji vyote vinavyohitaji umeme. Wamerudi kukusanya vifaa vinavyotakiwa kuja kujenga nguzo za umeme na kuwasambazia wananchi. Umeme wa hapa unatokea Mwena kwa Mheshimiwa Mwambe, unapita hapa unaenda Chinongwe, unashuka Litama. Kuna njia mbili, kuna umeme unatokea Nanganga pale Nanganga, unashuka Nchenga Nyumba, unakuja Mbecha, unakuja Ipingo, alafu gunua kukwenda kuna Ndanga mpaka kushipitali. Guna ulikwenda kulushelegwa. Naye umeme unakuja. Jiandaeni na meneja wa TANESCO, kazi itakapoanza tu anakuja hapa hapa kulipa. Wanaotaka kulipa hakuna kwenda Ruangwa, mnalipia hapa hapa. Ukishalipa na kazi inaendelea, kila mmoja anajulikana kwake, nguzo zinakwenda zinanyoshwa na umeme unafika nyumbani. Baimwe betili ya kwapi kabili. Vijana oye! Vijana mpo? Mkisikia fursa ndio hizo zinakuja sasa Likwachu. Umeme ukija hapa, wewe ukitaka kuanzisha miradi sasa ndio wakati wako. Unataka kuanzisha saluni ya kunyolea nywele, mwepemwe. Nkaume yembe peyo. Kila mmoja unanyoa nywele za watu, hela inaingia. Wewe kama ulishasoma ndanda, ufundi, kuchoma choma, anzisha kiwanda chako Likwachu. Wanaotaka madirisha ya vyuma, unatengeneza wewe hapa hapa Likwachu. Hiyo ndio fursa. Kama unataka kuchaji simu, wewe anzisha chumba cha kuchaji simu. Numbejerejo jikaba biashara kwa sababu kila mtu shabe shataje simu kwako ngwake. Lakini tupale ashamajalio wapita. Hiyo mia mia pesa itoshe. Hiyo fursa nayo. Kwa hiyo tafadhali sasa vijana tuchangamke na fursa. Umeme unakuja, anza maandalizi kujenga grocery yako, kujenga eneo la kiwanda chako, kujenga mahali pa kuweka friji uuze maji baridi. Sasa ndio fursa. Likwachu oye. Penepo sha. Baimalie penepo.
Kila munu abena kwa jama apanu pachilambo kwa mabaye na kwa mamaye jama wabele pejije. Kila munu inandola jama isiku ya hika kwao akabakoja balongo bake bohe musungu mwake kunowanga. Isiku lingu hikile kukaya mama ni angala kunguona mwana we.
Nambari wani. Nambari wani. Nambari wani. Nambari wani. Nambari wani ni CCM.